Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, wakaaji wa Kisumu. Naitwa Pastor Sammy Ayub, kanisa la New Life Prayer Center and Church hapa Kisumu, maeneo ya Kalusi, barabara ya Kibos.
Jina lenye nguvu, hilo jina.
Ametenda mema mwana wa Mungu, ndiyo maana mimi namuabudu.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namuabudu.
Haleluya. Ametenda mema mwana wa Mungu, ndiyo maana mimi namuabudu.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namuabudu.
Haleluya. Ametenda mema Jehova Shama, ndiyo maana mimi namuabudu.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namuabudu.
Haleluya. Ndiyo maana mimi, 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 ndiyo maana mimi.
Namuabudu. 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 Namuabudu.
Wapi shangwe kwa Bwana Yesu? Tushangilie Bwana Yesu masaa haya. Fumaka, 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 fumaka. Kwa raha zako tu, fumaka, twende. Kwa raha zako twende. Hakuna ungwana kwa hii nyumba. Twende. Inakwatie iwakwa, inakatie tata.
Ninakuatie ngai wakwa, ninakuatie tata.
Inakwatie iwakwa, inakwatie tata.
Ninakuatie ngai wakwa, ninakuatie tata.
Inakwatie iwakwa, inakatie tata.
Ninakuatie ngai wakwa, ninakuatie tata.
Haleluya. Nasema inakatie iwakwa, inakatie tata.
Ninakuatie ngai wakwa, ninakuatie tata.
Nimepata Mungu wangu, nimepata Baba.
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 Haleluya. Nasema nimepata Mungu wangu, nimepata Baba.
Nimepata Mungu wangu, nimepata Baba.
Ta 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 ta.
Ta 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 ta.
Ta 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 ta.
Ta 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 ta.
Ta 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 ta.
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 Twende Ukambani, twende. Ukambani, twende. Mabega, wewe kamwana ati. Twende. Wewe wacha ungwana Bwana. Twende. Hakuna hapa. Twende. Mabega, twende. Wewe acha ungwana. Mabega. Aha. Wagiriama Coast. Twende. Wagiriama huko Mombasa, twende. Kiuno. Twende. Aha. Tuko Dala. Tuko Dala. Tuko Dala. Twende. Wajaluo. Omera. Wadhi mos mos baba. Twende. Iwinjo twende. Waluya tupo. Waluya. Waluya. Ute Waluya. Twende. Hivi. Waluya. Aha. Ingo. Wamaragoli. Twende. Watiriki. Twende. Wanga. Twende. Wapi shangwe kwa Bwana Yesu? Hallelujah. Hallelujah. Mwangalie mwenzako kama hana luya mwambie ni mgonjwa. Mwangalie mwenzako kama hana luya ama pimodo. Pimodo ama pilogo.
Angalia sura yake, kama amekaukiwa kuna shida. Haleluya. Muulize pimo kanye. Pimo kanye. Kae. Kae ni hiyo, kae ni nini? Hapa. Haleluya. Inampendeza Mungu kumsifu Mungu. Amen. Amekupa uhai, amekuajalia. Kuna mwingine sahi anazikwa. Kuna mwingine sahi anakata roho. Mwingine sahi kukula ni shida. Lakini Mungu amekupatia neema kufika hapa kumtukuza Mungu. Shukuru Mungu. Haleluya. Si kwa nguvu zako, si kwa uweza wako, si kwa bidii yako, lakini Mungu amekuajalia. Haleluya. So uliyefika kwa hii ibada, Mungu akubariki, akutendee mema na akupe mahitaji ya moyo wako kwa jina la Yesu. Anayekomboa sio mwanadamu, anayekomboa ni Mungu. Anayeponya sio mwanadamu, anayeponya ni Kristo. So amini Mungu tu. Weka imani yako kwa Mungu na Mungu akutendee mema kwa jina la Yesu. Haleluya. Namshukuru Mungu. Leo ni siku yetu ya mwisho wa ibada hii ya Holy Communion. Tumemwona Mungu tangia siku ya kwanza Wednesday mpaka siku hii ya leo ambayo ni ya mwisho. Na tumekuwa hapa kwa kesha Friday, sijaona kesha kama hiyo. Haleluya. Yaani kesha ilikuwa kubwa na Mungu alitufungua na alituponya. Yaani maombi peke yake. Haleluya. Ulikuwa kesha, nyosha mkono wako. Ulikuwa kesha. Haleluya. Nyosha mkono wako kesha, ulikuwa hapa. Asifiwe Yesu. So wale ambao naona ni robo yake. Tulikuwa wengi. Tulikuwa wengi almost 200 plus. Tulikuwa wengi zaidi ya 200. Na kwa hiyo kesha ilikuwa ni kesha ya maombi, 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 maombi. Amen. Na Holy Communion. So tulibarikiwa. Mwambie mwenzako ulikuanga wapi wewe? Amekuambiaje? Mwambie alikuwa amelala, si ndio? Alikuwa amelala. Alikuwa ngapi wewe usiku wote kwa sasa amelala. Amen. Mungu ni mwaminifu, sawa? Natamani kwa ibada hii amini Mungu na Mungu wa mbinguni akutendee mema. Atachukua muda mrefu. Niliwaambia ibada ya Sunday nowadays namaliza mapema. Hata kama tuko na Holy Communion tunamaliza mapema. So just believe God na Mungu atakutendea mema kwa jina la Yesu. Kitabu cha Ayubu mlango wa pili. Ayubu mlango wa pili na mstari ule wa kwanza. Ayubu mlango wa pili na mstari wa kwanza. Karibu na mwenzako hapo, mwambie karibu sana kwa jina la Yesu. Karibishe mwenzako, mwambie karibu sana, feel free, feel at home kwa jina la Yesu. Hii ni nyumba ya Mungu na watu wote tuko familia. Mlango wa pili na mstari wa kwanza. Asante Bwana Yesu kwa wema wako na fadhili zako Jehova Shama, Mungu unayetenda miujiza na ishara. Baba yangu, tenda makuu hata ni kwa ajili ya ibada hii Mfalme amani, unapotumia mwili wako na damu yako ukatuponye, ukatufungue, ukatubariki. Tenda miujiza na ishara, maana unaweza. Kwa jina la Yesu Baba tumeomba na hata kuamini. Sema amen. Sema amen. Mstari wa kwanza, tena ilitukia siku moja hao wana wa Mungu walipokwenda kujiweka mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujiweka mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzungazunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Mstari wa tatu, Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hakuna hata mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ijapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Verse 4, Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam yote aliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uuguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hadi utosi wa kichwa. Naye akishika kigae cha kujikunia akaketi mavumbini. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa hushikamana na utimilifu wako? Mkufuru Mungu ufe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Amen. Haleluya. Wakati mwingi maneno ya vinywa vyetu vinatufunga. Haleluya. Mara nyingi sana maneno ambayo tunatamka sisi wanadamu hutufunga. Maana kwa kinywa chako unakiri baraka na pia kwa kinywa chako unakiri laana. Haleluya. So watu wengi wamefungwa kwa sababu ya vinywa vyao. Kuna wengine wamelani watoto wao kwa sababu ya kuwa na kutamka ovyo ovyo. So kinywa chako usipokitunza kinaweza kikafunga maisha yako, kikafunga baraka zako, kikafunga watoto wako. Kinywa, maneno ya kinywa chako, unatamka nini? Unasema nini? Wakati mambo kwako ni mazuri na wakati mambo kwako ni mabaya, kinywa chako kinanena nini? Maana shetani atachukua yale maneno yako na pia Mungu anachukua yale maneno yako ambayo unayatamka. So unapojitamkia mazuri kila wakati, hayo hayo Mungu atayafanya kwako. Unapotamka mabaya, hayo hayo shetani anachukua na anafanya kwako. Haleluya. Asifiwe Yesu. Haleluya. Mwambie mwenzako, tunza mdomo wako. Wengine wametamka mabaya kwa watoto wao, leo hii wanasumbuka. Unatamka tu ukidhani umetamka, kumbe ni laana ushatoa. So Ayubu akapitia hali ngumu, alipitia shida, alipitia matatizo mengi sana. Lakini maandiko yanasema kwamba lakini Ayubu alitunza midomo yake, hakujaribu kumkufuru Mungu. Licha kwamba Ayubu alipitia shida, matatizo mazito, lakini kinywa chake kila wakati alizidi kumkiri Kristo, alizidi kumwamini Mungu. Haikuwa rahisi kwa Ayubu, maana shetani alienda kwa Mungu na akamstaki. Maana maandiko yanasema kwamba shetani ndiye mshtaki wetu, huchukua ripoti yako na inaipeleka kwa Mungu. So shetani akaenda mbele ya Mungu na akamwambia Mungu, nipe ruhusa kwa ajili ya Ayubu. Haleluya. Nipe ruhusa ni kwa ajili ya Ayubu. Maana shetani, ukisoma mstari wa kwanza na wa pili, sema kwamba shetani alipoona watu wa Mungu wameenda kuabudu, pia naye alienda. Halo. Haleluya. Shetani ni roho. So alipoona watu wa Mungu wameenda kukusanyika pamoja kuabudu Mungu, pia yeye aliambatana wao. So unapoketi hapo, sikia. Amen. Kama kanisa halina nguvu za Mungu, unapoketi hivi, hapo umeketi, yuko shetani na wewe. Haleluya. Ni roho. So walipoenda watu wa Mungu kuabudu Mungu, pia shetani alienda na wao. Lakini Mungu akamwona shetani, akamuuliza, na wewe umetoka wapi? Akasema nimetoka tu huko na huko na kuzunguka tu, humo humo tu. Na akaulizwa, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Akasema ya, nimemuona. Akaambiwa huyo ni mkamilifu, Ni mcha Mungu. Shetani akamwambia Mungu, kwa sababu umempatia mali ndio maana anakucha, umembariki ndio maana anakuabudu, lakini ondoa baraka zake kama hatakuacha. So shetani alimwambia Mungu, Ayubu anakuabudu kwa sababu umempa mali, anakuabudu maana umemtajirisha, ndio maana anakuabudu. Kaambia no, sio hivyo. Kaambia okay, toa mali yake tuone, ondoa mali yake tuone. Akaambia okay, nenda chukua mali yake. So shetani akapewa go ahead, akapewa ruhusa aende achukue mali ya Ayubu na pia aguse mwili wa Ayubu. So Ayubu akapokonywa. Haleluya. Mali zikaenda, ng'ombe, mbuzi, kondoo, everything ikaenda. Watoto wake pia nao wakafa wote, akabaki yeye na mke wake. Naye mke wake pia naye pia akafika mahali akavunjika moyo, maana akiangalia walikuwa tajiri, walikuwa na mali na kila kitu, lakini all of a suddenly watoto wamekufa, mali zimeenda zote, amebaki yeye tu na mke wake. Haleluya. Mama kachoka. Asifiwe Yesu. Mama kachoka, na alipochoka akamconvince mwanake kwa amkufuru Mungu angalau afe, maana amechoka. Jamani, mgonjwa anaugua, mali pia zimeenda. Akamwambia wewe utabaki na Mungu mpaka lini? Si mkufuru tu ufe. Shida gani uko nayo? Si mkufuru. So mke wa Ayubu akamshawishi Ayubu ili Ayubu amkufuru Mungu afe, maana amechoka. Lakini Ayubu akamwambia mke wake, je, wewe naye umekuwa kama wale wanawake wengine wasiomjua Mungu, wapumbavu, unatamka unaongea kama wale wengine, wewe haujui. Yeye unataka Mungu tu atupatie mema, lakini hautaki Mungu atupatie mabaya. Akamwambia, je, unadhani Mungu hawezi akatupatia mema na mabaya? Mbona unatamka hivyo? So Ayubu alisimama ngangari na Mungu wake. Haleluya. Haikuwa rahisi kwake, kila kitu kilienda, watoto, mali, nyumba, akabaki hivi, na pia mwili umeenda pia, mpaka mke pia anatoroka. Akamwambia wewe ni kama wale wengine. Amen. So mama alipoona Ayubu amebaki na imani yake, mama akachomoka. Haleluya. Akabeba bagi lake mama, wala. Maana watoto wameenda, kila kitu kimeenda, na pia huyu mjamaa pia naye ameisha, hakuna matumaini. So mama akakanyaga kubwa kubwa akaenda. Haleluya. Asifiwe Yesu. Lakini bado Ayubu alibaki na Mungu. Haleluya. Sikia, inawezekana mambo kwako yaharibike, lakini usimwache Mungu. Inawezekana biashara iharibike, lakini mtu wa Mungu usimwache Mungu. Kuna watu wamemwacha Mungu, walipona biashara imeharibika, kazi imeharibika, ndoa imeharibika, jamaa akasema Mungu hayuko. Kama Mungu yupo, hii kazi haingeisha. Kama Mungu yupo, hii ndoa haingeifika hapa. Kama Mungu yupo, singekuwa hivi. Haleluya. So kuna watu wengi walimwacha Mungu walipoona mambo yao yameharibika. Haleluya. Mtu wa Mungu Ayubu, mambo ikaharibika, afya ikaharibika, familia pia ikaharibika, lakini bado Ayubu alibaki na Mungu. Haleluya. Mwangalie mwenzako hapo ulipo, mwambie wewe baki na Mungu wewe. Mungu anataka imani kama hiyo. Yaani kumeharibika, but bado Yesu ni Bwana. Kazi hakuna, but bado Yesu ni Bwana. Haleluya. Mungu atafuta imani kama hizo. But watu wengi nowadays, wachungaji wengi, Wakristo wengi, wakiona mambo yameharibika, nasema Mungu hayuko, ameniacha, hata mimi pia sitaki na hata na hasara. Mungu hana hasara. Haleluya. Asifiwe Yesu. Mungu hana hasara. Anapenda imani. Haleluya. Anapenda imani. Wakati kimeumana, bado nitakuabudu.
Wakati nimekataliwa bado nitakuabudu. Wakati mimi ni mgonjwa bado nitakuabudu. Haleluya. Mungu atafuta imani kama hiyo. But nowadays watu wengi imani kama hiyo hakuna. Tunampenda Mungu wakati kuna afya, unampenda Mungu wakati kuna gari nzuri, unampenda Mungu wakati kuna ndoa nzuri, wakati imeharibika, wakati Mungu ni Mungu, tumpende Bwana. Haleluya. Asifiwe Yesu. Na imani yako itapimwa kupitia majaribu. Amen. Imani zetu zinapimwa kupitia majaribu makali. Tumpende Mungu. Haleluya. Tumpende Mungu. Ayubu akasimama imara, maana shetani alimwambia Mungu, huyu Ayubu anakupenda kwa sababu umembariki, umembariki kila kona, umembariki, umempatia mali, lakini ukiondoa mali yake hivi atakuacha. So Mungu akamwambia shetani, okay, kama ni mali ya Ayubu gusa mwili wake huo pia gusa, lakini una ruhusa kutoa uhai wake. So shetani akapewa go ahead achukue kila kitu, lakini roho yake kama huna ruhusa kuigusa. Haleluya. Na Ayubu akarudi kuwa zero, majipu the whole body. Watoto wake wakafa siku moja wote, ng'ombe zikaenda zote wakati mmoja, punda, farasi, kondoo, everything ikaenda. Ayubu akabaki na mke wake, na pia mke pia naye akakanyaga kubwa kubwa, huyo out ni wapi? Out ni wapi? Akachomoka. Lakini Ayubu bado alibaki na Mungu. Haleluya. Sikia, macho ya Mungu hayaangalii mwili wako, yanaangalia moyo wako. Haleluya. Yanaangalia moyo wako, imani yako iko wapi? Wakati kimeumana utamwabudu Mungu, wakati kimeumana bado utamwabudu Mungu ama utamwacha Mungu. Naomba ndani ya nyumba hii Mungu wa mbinguni hatupe mioyo migumu, mioyo mizito. Tutampenda Bwana hata wakati mambo ni mabaya, tutampenda Bwana hata biashara ikiharibika, tutampenda Bwana hata ndoa ikatae, tutampenda Bwana, maana Mungu is more than everything. Yeye ni kila kitu. Haleluya. Ayubu alibaki na Mungu. Asifiwe Yesu. Inawezekana kwa mahali hapa kwa ibada, lakini imani yako ilitoka kwa Mungu. Ulikuwa na imani vizuri na Mungu, lakini ulipoona majaribu ni makali, imani yako ikapungua. Shetani alidhani kwamba mali ya Ayubu kiisha atamwacha Mungu, lakini bado Ayubu alibaki na Mungu. Shetani alidhani kwamba Ayubu akigonjeka, akidhofika atamwacha Mungu, lakini bado Ayubu alimpenda Mungu. Afya ilichukuliwa, mali ikaenda, lakini bado Ayubu alibaki na Mungu. Inawezekana kwa hii bado kwa mahali hapa, na huenda ulimwacha Mungu, imani yako ilipungua, imani yako imeshuka chini. Ulipoona biashara imeharibika, imani yako ikapungua. Ulipoona watoto wako wamefeli shuleni, imani yako ikapungua. Ulipoona mzee wako hana kazi, imani yako ikapungua. Ninakuombea mchana wa leo, imani yako irudi kwa Bwana. Hata kama kuna mambo fulani yalifanyika kwako yakakuvunja moyo, naomba roho ya leo, naomba kwa ibada ya leo, imani yako irudi juu tena. Imani yako na uhusiano wako na Mungu urudi vizuri, urudi vizuri. Uhusiano wako na Mungu urudi tena. Imani yako na Mungu irudi tena, licha ya kwamba umepitia mazito kwa biashara, kwa kazi, kwa ndoa, kimaisha, imani yako irudi tena kwa msalaba. Imani yako irudi tena kwa Mungu. Haleluya.
Alidhani kwamba akimpiga Ayubu, akiondoa mali ya Ayubu na afya ya Ayubu, Ayubu atamwacha Mungu. Lakini bado Ayubu alisimama na Mungu. Haleluya. Inawezekana shetani ameinua mambo kwako, na kwa sababu kujua Mungu vizuri, hayo mambo akakufanya ukamwacha Mungu. Inawezekana umepigwa na magonjwa, na kwa sababu imani yako ilikuwa chini, hiyo hali ikakufanya ukamwacha Mungu. Naomba Roho wa Baba atoe juu yako, Roho wa Baba itoe juu yako, ule upendo wako na Mungu rudi tena, rudi tena. Hata kama ni mgonjwa, upendo wako na Mungu rudi tena. Huenda hauna kazi, upendo wako na Bwana rudi tena. Huenda biashara yako imeharibika, upendo wako na Mungu rudi tena. Kwa hii ibada, Roho wa Bwana atue juu yako. Mipango ya shetani aliyofanya ni kwa ajili yako ili uondoke kwa mambo ya Mungu. Naomba nguvu za Mungu zitue juu yako kwa hii ibada. Roho wa Bwana ashuke juu yako, akutie nguvu, akutie moyo, usimame tena na mambo yako yote ambayo yameharibika, Mungu wa mbinguni ayatenge tena, ayajenge tena. Yale mambo yameharibika kwako, Mungu wa mbinguni hayaponye tena. Kama ni afya ipone, kama ni biashara ipone, kama ni ndoa ipone. Sikia mtu wa Mungu, yale mambo yalifanyika kwako ya kufanya ukamwacha Mungu, naomba neema ya Baba itwe juu yako leo. Neema ya Mungu ishuke mahali hapa, usimame tena, usimame tena, usimame tena, usimame tena, na kile ambacho kilipotea kwako mbingu ikurudishie maradufu. Haleluya, amen. Kuna mambo hutendeka kwa wanadamu, na kama hauna imani ama hauna nguvu za Mungu, hayo mambo ya kufanya ukamwacha Mungu. Kuna watu wengi sana wamemwacha Mungu kwa sababu ya mapito, kwa sababu ya majaribu fulani wakamwacha Mungu. So shetani akainua majaribu kwa Ayubu ili Ayubu amwache Mungu, lakini Ayubu alimpenda Mungu. Yale mapito na majaribu ambayo alipitia hayakumfanya Ayubu amwache Mungu. Haleluya. Kuna mambo tupata kama wanadamu, na kama misingi ya imani yako ni michache ama ni midogo, unamwacha Mungu. Kama misingi ya imani yako na Mungu wako ni ndogo, basi kwa mapito hayo makali unamwacha Mungu. Kuna wengine wamelelewa kwa dini, misingi ya dini sio misingi ya neno, bali kwa misingi ya dini. So wakati wa majaribu yanapokuja, kwa sababu hauna mizizi, unamwacha Mungu. Haleluya. Haujakaa katika neno la Mungu, umekaa kwa dini, but neno la Mungu haliko ndani mwako. So wakati majaribu yanapokuja kwako, unamwacha Mungu. Haleluya. Haifai umwache Mungu kwa sababu ati unapitia shida kwa ndoa yako. Haifai umwache Mungu ati unapitia shida kwa biashara yako. No, katika hayo mapito makali ambayo unayapitia, Mungu wa mbinguni anakuona. La kufanya ni kwamba zidi kumtafuta Bwana, zidi kumuita Mungu, zidi kumwamini Bwana, na atapeana njia mahali ambapo hakuna njia, atapeana msaada mahali ambapo hakuna msaada. Naomba leo hii huyu Mungu aliyejidhihirisha kwa Ayubu, akamtetea, akampigania, akamsimamisha, bado ni mwaminifu, hakutetee. Sijui unapitia mangapi kwa biashara, kwa kazi, kiafya, bado matumaini yapo. Ayubu alisimama na Bwana na Mungu wa mbinguni akamtetea. Kwa hii ibada naomba Mungu wa mbinguni akutetee na kupigania. Mimi sijui unapitia mangapi, sielewi unapitia nini, lakini macho ya Bwana ni makali, Jua Mungu napitia nini kwa hiyo kazi, kwa hiyo biashara, kiafya. Naomba Mungu akutetee. Alijidhihirisha kwa Ayubu, akaonekana kwa Ayubu. Hata pia leo hii bado Mungu ni mwaminifu. Tukamuone kwa hii ibada. Napotumia damu ya Yesu na mwili wa Yesu, ushinde magonjwa, ushinde ndoto mbaya, ushinde uchawi. Napotumia damu ya Yesu na mwili wa Yesu, ushinde kila vita, misala waganga, misala wachawi, mipango ya madevil worshiper na Freemason. Napotumia damu ya Yesu na mwili wa Yesu, upokee nguvu za Mungu, upokee uwezo wa Bwana, utayashinda yote. Shout hallelujah. Amen. Maandiko sema kwamba na Ayubu hakumkufuru Mungu kwa maneno ya kinywa chake. Hakumkufuru Mungu Ayubu kwa maneno ya kinywa chake. Ayubu hakumkufuru Mungu. Haleluya. Ni mara ngapi tunajaribiwa, alafu ukiketi mahali hivi unaongea mabaya, unalalamika, unakuwa mtu kulalamika, oh, Mungu ameniacha, napitia hali ngumu sana kwa ndoa yangu, napitia magumu, mimi napitia magumu kwa kazi, napitia magumu kwa biashara. Unapata vinywa vyetu vinaongea opposite kwa Mungu. Tunaongea manunguniko, tunaongea uchungu, tunaongea mabaya tukimblame Mungu. Lakini Ayubu hakunena mabaya kwa kinywa chake, alikaa na Mungu. Haleluya. Na Mungu akajidhihirisha. Inawezekana tumenena mabaya mbele ya Mungu. Tulipoona majaribu ni makali, tukanena mabaya kwa Mungu. Haleluya. Tukavunjika mioyo, tukafa tamaa, ama tukakata tamaa. Ulipoona mazito yapitia, majaribu yapitia, ukavunjika moyo, ukasema ni basi. Haleluya. Bado usaidizi upo, bado usaidizi upo. Kwa hii ibada naomba roho yako ipate nguvu, naomba ndani mwako imani yako iinuke tena. Bado matumaini yapo. Ninajua unapotazama mbele yako unaona giza, lakini sikia, bado matumaini yapo, na hilo giza Mungu aondoe, aachilie mwangaza kwako. Haleluya. Anasema hivi mstari wa 9, ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Mkufuru Mungu ufe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Hakufanya dhambi kwa midomo yake. Amen. Kwa mapito ambayo tunapitia, tunatamka maneno mabaya kwa kinywa chetu. Tunaingia katika dhambi kwa sababu ya vinywa vyetu. Midomo yetu inatenda dhambi wakati tunapitia mapito. Unapoona mambo hayasongi, unatamka mabaya kwa kinywa chako. Unapoona watoto wako hawakusikii, hawakutii, unatamka maneno mabaya kwa kinywa chako. So kinywa chako kinatenda dhambi. Unatamka mabaya kwa watoto wako, unatamka mabaya kwa majirani, unatamka mabaya. Kinywa chako kinakufanya unaingia kwa dhambi kwa sababu ya matamshi yako. Haleluya. Ayubu akamwambia mke wake, je, tusipate hata na mabaya kwa Mungu? Niliwafundisha wakati mwingine hapa, akasema kwamba Mungu, mkono kuume wa Mungu unafanya mazuri na mkono kushoto wa Mungu unatenda mabaya. Haleluya. Wakati mwingi tunapokosa kufahamu maandiko, unaweza ukakosa kupata right yako.
Mungu anafanya mabaya na Mungu anafanya mazuri. Haleluya. Akamwambia Musa, kwa mlima huu, mlima huu upande huu nimewekea mabaya, na huu mlima upande huu nimewekea mazuri. So Mungu mkono wa kuume anatenda mema na mkono wa kushoto anafanya mabaya. So Ayub alijua right yake, alijua mambo ya Mungu. Akamwambia mke wake, je, unataka Mungu atufanyie mazuri tu kila wakati na asitufanyie mabaya? Alijua kwamba Mungu yuko na uwezo wa kufanya mazuri, alijua pia Mungu yuko na uwezo wa kufanya mabaya. Haleluya. So wakati mwingi makanisani sisi wachungaji tunasema, oh, Mungu ni wa baraka, oh, pokea pokea. Kuna wakati Mungu hujaribu watu wake, anakuwa mgumu Mungu awaangalie. Amen. Haleluya. Wakati mwingine Mungu anasema leo siwabariki, na kamata niwaangalie, nazuia, nazuia. So anazuia. Wakati amezuia, anaangalia imani ya watu. Je, wakati nimezuia mtaniabudu? Wakati nimefunga biashara haiendi, utaniabudu? Nimezuia, utaniabudu? Sasa mkono wa Mungu unatenda mema na pia mkono wa Mungu unafanya mabaya. Haleluya. Asifiwe Yesu. Pale jangwani wakatembea kwa jangwa, hakuna maji, wanataka maji wakunywe, lakini hakuna maji. Punda, ng'ombe, farasi, wanadamu wanalia, hakuna maji. Lakini Mungu akamwambia Musa, shika hii njia, shika hii njia. Akaenda, akaenda, hakuna maji. So akaenda pole pole Musa, but anaambiwa fuata hiyo njia tu, fuata hiyo njia. Alipofika kule mbele akaona maji, maji mazuri, baridi, safi. Haleluya. Wakasema okay, tushapata maji. Wakaambiwa okay, mnataka maji? Maji ndio hayo, mkunywe. Walipoenda hivi kukunywa, hakuna. Ni kali, ni uchungu. Yale maji yakawashinda kukunywa, maana yamejaa uchungu. Mungu akamwambia Musa, nimefanya hivi makusudi uelewe, nimekupita kwa hii njia uone hayo maji ni mazuri, but huwezi kunywa. Sasa chukua mti hapo, angalia nyuma yako kuna mti, chuna matawi yake, weka kwenye maji, alafu hayo maji yatabadilika, yatakuwa mazuri. Musa akatunda majani ama matawi akaweka kwenye maji, akamwambia okay, kunyweni. Walipokunywa hivi maji safi, tamu, baridi. Haleluya. Akaambia Musa, umeona? Akasema ya. Aya, nenda uambie watu wangu ya kwamba mimi ni Mungu nayewapima mioyo yenu. Niko na uwezo wa kufanya mabaya katikati yenu na niko na uwezo wa kufanya mazuri katikati. Maji haya yalikuwa chungu, but now nimeyaponya. Ni mimi Mungu nayewaponya magonjwa yenu. Haleluya. Sasa Mungu akaponya maji, wakanywa maji katika vizuri, lakini mwanzo yalikuwa chungu. Inamaanisha nini? Mkono wa Bwana kuume unafanya mazuri na huku unafanya mabaya. Haleluya. Ndio maana shetani alipoenda kwa Mungu kumstaki Ayubu, akaambiwa okay, nenda fanya kila kitu. Lakini Ayubu alipotulia na kumtafuta Mungu, haleluya, na kumwamini Mungu, amen, Mungu alirudi na akatenda mazuri kwa ajili ya Ayubu. Haleluya, asifiwe Yesu. Sikia mtu wa Mungu aliyefika mahali hapa. Inawezekana kuna mambo fulani unayapitia na ni machungu, ni mazito, ni makali. Sikia, bado jibu lipo. Kwa hii ibada naomba Mungu habadilishe hayo machungu mbele yako. Napotumia damu ya Yesu na mwili wa Yesu, hayo machungu ambayo unapitia kwa ndoa yabadilishe. Yale machungu unapitia kwa biashara, naomba Mungu akuponye. Yale machungu unapitia kwa afya yako, naomba mbingu ikuponye, maana Mungu anajua yale machungu ambayo unapitia. Mwingine hajui machungu yako, lakini Baba anajua machungu yako. Aliona mateso hata jangwani, akaona machungu pale jangwani na akawaponya. Kwa hii ibada ya kutumia damu ya Yesu na mwili wa Yesu, hayo machungu ambayo napitia, naomba Mungu wa mbinguni akutetee, akutetee kwa jina la Yesu. Ageuze aibu yako, ageuze mateso yako, akuondoe huzuni zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya matanga iwaondokee, roho ya ajali iwaondokee, roho ya mauti ing'olewe kwenu, visirani kwa familia ving'olewe kwenu, mateso kwenu yang'olewe. Naomba mkono wa Bwana ututendee mema kwa hii ibada ya leo. Napotumia damu ya Yesu na mwili wa Yesu, mkono wa Bwana wa kuume uachilie mahali hapa, uachilie mahali hapa. Moto wa Mungu ufunguliwe, ufunguliwe, ukombolewe, ufunguliwe katika jina la Yesu. Haleluya. Usiogope. Amen. Wala usivunjike moyo. Kuna mambo unayapitia ndani ya moyo wako ni machungu sana, hakuna mtu anayajua. Kuna mambo unayapitia kwa biashara, kifamilia, kiroho, hakuna mtu anayajua, lakini Mungu anayajua. Haleluya. Ayubu akapitia machungu na matatizo na mateso, hakuna mtu aliyejua machungu yake. Mke alikimbia akamtoroka, lakini Ayubu na machungu yake alibaki na Mungu. Haleluya. Amen. Sikia, maandiko yanasema kwamba na mke wa Ayubu alipoona Ayubu amepona na amefunguliwa na amebarikiwa, mke wa Ayubu alirudi mwenyewe bila kuambiwa njoo, alikam. Haleluya. Asifiwe Yesu. Shetani anadhani kwamba amekuweza, alikuletea magonjwa akasema kwamba amekuweza. Chochote kile ambacho shetani amekuletea baada ya kuweza, utabaki na Bwana na utamwabudu Bwana, na lazima Mungu atarudisha kile ambacho ulipoteza. Kwa hii ibada naomba Bwana hakurudishie kile ambacho kilipotea. Nyota ya masomo watoto wako irudi tena katika jina la Yesu. Nyota ya biashara iliyochukuliwa na waganga ikulie tena katika jina la Yesu. Wateja waliopotea kwa biashara na waita tena, come, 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 wakuje tena, wakuje tena. Naomba watu wa Mungu mubarikiwe, na majirani waseme ulienda kwa mganga yupi? Kumbe Bwana amerudisha nyota yako ya biashara. Moto wa Mungu ubarikiwe. Amen. Soma hapo mbele kidogo. Ayubu 42. Ayubu 42 verse 10. Ayubu 42 verse 10. Kisha Bwana akamrejeshea Ayubu mali yake hapo alipo waombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Haleluya. Naye Mungu akarudisha mali ya Ayubu mara mbili kuliko jinsi alivyokuwa navyo mara ya kwanza. Akarudishia mali yake mara mbili kuliko mara ya kwanza. Haleluya. Akamwongezea utajiri, akamwongezea uwezo. Kwa nini? Huyu mtu kuna wakati alipitia mapito makali, Kuna wakati alikataliwa, kuna wakati marafiki zake walikimbia, kuna wakati hata mke wake mwenyewe pia alimkimbia, kuna wakati hata mwili wake pia ulimwachilia ukamkimbia, kuna wakati kila kitu chake kiliharibika, lakini bado alibaki na Bwana, bado alimuogopa Mungu, bado alimheshimu Bwana, bado aliomba kwa Bwana, na masaa ikafika, mbingu ikatenda mazuri ni kwa ajili ya Ayubu, na Mungu wa mbinguni akambariki Ayubu, akamtendea mema. Kwa nini Ayubu akabarikiwa tena? Kwa sababu wakati wa mapito alibaki na Mungu. Wakati mapito ni makali alibaki na Mungu. Wakati majaribu ni makali alibaki na Mungu. Wakati mambo yameharibika alibaki na Mungu. Haleluya! Mwangalie mwenzako, mwenzako uko wapi? Haleluya! Kuna watu humtoroka Mungu kwa sababu ya shida. Unamtoroka Mungu, umeomba, umeombewa, haujaona mafanikio, unakataa kuabudu Mungu. Watu wengi sana wamemwacha Mungu walipoona amefunga, wameomba, wameombewa, wamekelewa miguu na mikono na kichwa, lakini bado nothing. Kachomoka. Unapokimbia unamkimbia nani? Mungu hana hasara. Hata umkimbie uende wapi, Mungu hana hasara. Mwambie mwenzako Mungu hana hasara. Oh, mimi nimeenda kwa Tanzania, nimeenda mpaka Nigeria, nimeenda mpaka Uganda, angalau tu nipone, sijapona. Nimeenda kila mahali niombewe, lakini sijapona. Ah, Mungu hayuko. Unakasirika kwa Mungu hata umeombewa, umeomba, umefunga, Mungu bado hajajibu. Unakasirika, unamwambia Mungu kwenda huko. Ah, Mungu ana hasara. Haleluya. So Ayubu akatambua hata nikimwacha Mungu hasara ni kwangu. So nitamwabudu Mungu, aniponye asiniponye, bado nitamwabudu Bwana. Haleluya. Alisimama na Mungu wake hata kama mapito yalikuwa ni makali, alisimama na Mungu wake. Hata pia sisi lazima tusimame na Bwana hata kama mambo kwako ni magumu, simama na Bwana. Biashara ni mbaya, simama na Mungu wako. Ndoa imeharibika, simama na Bwana. Haleluya. Amen. Simama na Bwana. Bado simama. Wacha nikae nayo hii simu. You are busy na phone. Wacha nikae nayo. Hii simu si muhimu kama Mungu. Haleluya. Haleluya. Sikia mtu wa Mungu. Nataka kiroho upate nguvu, upate ujasiri, upate uwezo. Wakati mambo ni magumu, utabaki na Bwana. Wakati mbingu imechange, utabaki na Bwana. Haleluya. Watu wengi tumemwacha Mungu. Nasema mimi nimeomba, nimefunga, nimekuwa kwa kesha, nimeenda mpaka wapi, lakini bado biashara ni ngumu kwangu. Nimeenda mpaka wapi, nimetembea makanisani, bado mzee kichwa ngumu anakunya ananipiga. Pigwa sana. Haleluya. Hata upigwe bado utabaki na Yesu. Hivyo sikia, wewe uletulia kwa mapito hayo makali yote mpaka leo hii, naomba yule Mungu aliyemjibu Ayubu akujibu leo hii kwa jina la Yesu. Huyu Mungu aliyemtembelea Ayubu, alipoona uvumilivu Ayubu, alivumilia katika shida hiyo na mateso hayo, alivumilia, na wakati ukafika Bwana akaonekana. Kuna mtu mahali hapa amechoka nayo hali na amevumilia. Naomba Mungu akutembelee, akutembelee. Pastor anafika mwisho, lakini Mungu hana mwisho. Naomba huyu Mungu Ayubu Akutembelee kwa ibada. Hallelujah. Amen. Ayubu ikafika wakati akamwambia Mungu, nilikuja bure na nitarudi mbinguni bure. Everything is yours. So umechukua ni sawa, lakini nitabaki na wewe. Alifanya uamuzi. Amen. Na uamuzi ule ambao alifanya, mke wake akamshutumu, lakini bado alibaki na Bwana. Haleluya. Wewe kuna mtu karibu na wewe amekuvunja moyo, don't give up. Kuna mtu karibu na wewe, maybe rafiki yako amekuvunja moyo alipokuona unaomba lakini biashara yako bado imekwama. Alipokuwa unaomba lakini bado ndoa yako imeharibika, akasimama hakuvunja moyo. Ayubu alivunjwa moyo na mtu karibu, yani mke wake, lakini Ayubu alisimama na Bwana. Inawezekana uko mahali hapa, kuna mtu karibu na wewe amekuvunja moyo kwa biashara, kwa ndoa, kiafya. Sikia mtu wa Mungu, simama imara, simama imara. Maneno wanadamu yatapita, lakini Mungu hatapita. Kwa hii ibada hakutembelee, kwa hii ibada hakuponye. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Mama, thank you. Ninaamini hutaingia tena hapo, sawa? Sawa, weka kwa bagi hapo ndani. Biblia. Hii nini? Biblia. Oh. Sawa. Asifiwe Yesu. Mtu akilala usimwamshe na mtembelea. Yaani imagine uache kitanda chako huko nyumbani ukuje lala hapa. Hakuna, hautalala, lala na kuona. Takutembelea tu. Hallelujah. Hallelujah. Piana wawili high five, mwambie hiyo ni Pastor Sammy kwa hivyo. Piana wawili high five, mwambie ni hivyo. Hallelujah. Hallelujah. Chochote ambacho ulipokonywa, alikupokonya asifurahikie. Mungu wa mbinguni kuna uwezo kukupatia double double, kukupatia double double. Kama biashara yako kuna mtu alienda kwa mganga akaibeba, irudi kwako mara mbili, mara mbili. Hiyo biashara yako ilipokonywa irudi kwako mara mbili. Afya ambayo ilienda irudi kwako mara mbili. Upokee mara mbili, upokee zaidi. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Sikia, aliyekufunga, aliyekuroga, aliyesema amekupokonya nyota yako, sikia, Mungu yuko na uwezo kurudishia. Haleluya. Maandiko matakatifu yanasema kwamba na Ayubu akarudishiwa mali zake mara mbili zaidi kuliko mara ya kwanza, akarudishiwa mali zake. Haleluya. Halitulia kwa Mungu, halitulia kwa Mungu, alimtafuta Mungu, alimwamini Mungu, na time ikafika akarudishiwa mara mbili kuliko mara ya kwanza. Amen. So kama kuna mtu amekupokonya nyota yako ya biashara, umepokonywa nyota ya ndoa, nyota ya kazi, umepokonywa afya, chochote kile ambacho shetani aliinuka kwako na akakupokonya, bado matumaini yapo. Leo hii tunapotumia damu ya Yesu na mwili wa Yesu, naomba mbingu ikutetee na ikupiganie, urudishiwe baraka zako, urudishiwe biashara yako, urudishiwe afya yako, watoto wako, nyota ya masomo iwarudie, Mzee wako, nyota ya kazi irudi. Naomba masaa haya, kile ambacho mapepo na waganga walikupokonya kwa ndoto, naomba mbingu ikasimame kwa ajili yako. Hayo mapepo yakamatwe, waganga wapigwe ni kwa ajili yako. Evil Master, Freemason, Illuminati, kila roho ambayo imetumwa kwako kupigana wewe, naomba Mungu akupiganie kwa hii ibada. Haleluya, amen. Mungu yuko na mamlaka na yuko na uwezo kuwarudishia watu wake yale mema ambayo wamepokonywa. Haleluya. Pengine kuna mtu alienda kwa mganga na akatoa makafara ama matambiko na akili yako ikabadilishwa. Maana kuna watu akili zao zimegeuzwa. Haleluya. Ulikuwa mtu mzuri kwa biashara, all of a sudden mambo yakaharibika kwako. Kumbe kuna mtu alienda mahali na akatoa sadaka zake na akageuza nyota yako, akageuza maisha yako. So unatembea unaishi, but sio wewe, maisha yako yamegeuzwa. Na kuna watu wengi sana wanatembea kama skeleton. Kwa macho ya kimwili uko mwanadamu, lakini kiroho wewe ni skeleton, maana mambo yako yote yamekamatwa na hakuna kitu kinakifanya kinafanikiwa, maana kuna roho fulani ina possess maisha yako. Haleluya. Kuna mtu fulani ana possess maisha yako. Sasa sio wewe. Haleluya. Umesoma lakini elimu yako na masomo yako ni bure, maana kuna mtu alikufunga. Haleluya. Kwa jina la Yesu, Muumba mbingu na nchi, anayetawala vitu vyote, mwenye mamlaka na uwezo, kile ambacho ulipokunywa maishani mwako, naomba Mungu wa mbinguni hakugusie mwenyewe. Kama ni kizazi kirudi, kama ni kazi irudi, kama ni ndoa irudi, afya irudi. Kile ambacho ulipokonywa kwa ndoto, ulipigwa na mapepo, ulipigwa na waganga, ulipigwa na wachawi, ulipigwa na madhabahu ya kwenu, ukapokonywa baraka zako, naomba Mungu wa mbinguni akutetee kwa hii ibada. Unapotumia damu ya Yesu na mwili wa Yesu, urudishiwe mema yako. Haleluya. Don't give up. Hallelujah. Don't give up. Don't give up. Matumaini yapo. Inawezekana maisha yako yameharibika, hauna mbele, hauna nyuma, maisha yako yameharibika, bado matumaini yapo. Haleluya. Bado matumaini yapo. Huenda umeharibikiwa, kuna mtu alihusika akaharibu maisha yako, hakuna kitu unakifanya kinafanikiwa. Kama ni kazi unajaribu hakuna, biashara unajaribu hakuna, ndoa pia hakuna, ya unajaribu kila kitu hakuna. Ukipata pesa hivi inaenda. Asifiwe Yesu. Unang'ang'ana lakini hakuna, yani maisha yako yameharibiwa. Sikia, Ayubu alifikia hapo, mali zikaenda, mifugo ikaenda, kila kitu, mpaka watoto wakakufa, mke pia kaenda, akabaki peke yake, na pia amebaki peke yake, hali yake pia haina mwelekeo. Haleluya. Lakini Mungu anayetazama mioyo ya watu wake, anayetazama mioyo ya watu wake, alirudi kwa Ayubu na akarudisha maisha yake kuwa sawa tena zaidi. Naomba hiyo neema ishuke mahali hapa. Inawezekana kwa mahali hapa umedharauliwa, maana hauna kazi, umedharauliwa, hauna watoto, Umedharauliwa, hauna ndoa, umedharauliwa, afya ni mbaya. Naomba aliyedharau, Mungu wa mbinguni hakutendee mema, aliyekudharau hakuone tena umefanikiwa, aliyekucheka hakuone tena umeinuka, aliyesema hautaolewa hakuone tena umekamata suti wako, aliyesema haijali sio mtu wa Mungu, mambo yako yameharibika. Naomba Mungu wa mbinguni aanze mwanzo mpya na wewe, aanze jambo jipya na wewe. Inawezekana, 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 inawezekana. Amen. Sikia, tuweke imani zetu kwa Mungu. Wewe umevunjwa moyo na mtu karibu na wewe, amekuvunja moyo tena sana. Kuna watu wameacha wokovu kwa sababu ya kuvunjwa mioyo. Wameacha njia ya Mungu kwa sababu ya kuvunjwa mioyo. Wewe kwa mahali hapa ni mmoja wao. Ulifika mahali ukavunjwa moyo, ukaacha Mungu. Ile bidii ya kwanza na Mungu wako na maombi yako ikapungua. Ile bidii ya kumtumikia Mungu, kumtolea Mungu ikapungua, maana kuna mtu aliingia ndani mwako akuvunja moyo, ukaacha kuomba, ukaacha kumtumikia Mungu, ukaacha kumtolea Mungu, maana kuna mtu alikuvunja moyo. Sasa umerudi chini kimapato, kiafya, kila kitu imeenda chini, maana kuna mtu alikuongelesha na moyo wako ukaumia. Haleluya! Naomba urudi kwa baraka zako, urudishwe kwa baraka zako, urudishwe kwa mema yako. Kwa hii ibada, mtu wa Mungu, urudishwe kwa baraka zako, urudishwe kwa mema yako. Naomba Bwana akutie nguvu, upate uhai tena, uhai kwa biashara, uhai kule kazini, uhai kwa watoto wako, uhai kwa familia, uhai kwa jamii, uhai, uhai, upate uhai. Yule Mungu aliyemtembelea Ayubu akamtia tena nguvu, akampa uhai. Naomba Bwana kwa hii ibada aachile uhai, aachile uhai, utainuka tena. Aliyekuona umesambaratika atakuona tena ukinawiri. Aliyekuona afya ni mbaya akuone tena umepona. Naomba mbingu ikutendee mema, mtu wa Mungu. Naomba Bwana aanze mwanzo mpya na wewe kwa hii ibada, mtu wa Mungu ufanikiwe. Haleluya. Na kule kazini, mahali unafanya kazi, we ni kampuni umeajiriwa, iwe ni wapi unafanya kazi, yeyote aliyekupangia mabaya uende hasara. Hiyo hasara imkamate mwenyewe, imkamate mwenyewe katika jina la Yesu. Aliyepanga kukumaliza kule kazini amalizike yeye katika jina la Yesu. Aliyepanga kukufanyia mabaya kule kazini, hayo mabaya yamgeuke mwenyewe. Aliyepanga kukufanyia mabaya kwa biashara yako, hayo mabaya yampate mwenyewe. Naomba Mungu akutendee mema. Wape vigelegele kwa Bwana Yesu. Na vikao vyao havitakumaliza, na maneno yao hayatakumaliza, na njama zao hazitakumaliza. Naomba hii anga Kisumu, moto ushuke masaa haya, moto ushuke masaa haya. Aliyekaa vikao kukuharibia maisha aharibikiwe yeye. Aliyekaa kikao akapanga njama kukumaliza amalizike yeye. Naomba Bwana abadilishe destiny yako. Naomba Mungu ageuze anga yako. Haleluya.
Wakati Ayubu akiugua, hata familia yake walimkimbia. Amen. Wanadamu watakupenda wakati uko navyo. Atakupenda wakati akikomba hela unampatia. Atakupenda wakati uko na afya. Kikiumana, lakini Mungu anabaki na watu wake. Sikia, wanadamu ni wanafiki, lakini uko mmoja, Yesu peke yake. Mungu kende hana unafiki. Ayubu akaachwa na familia, lakini wakati alipokuwa na mali zake hakuachwa. Amen. Alipokuwa na afya zake na mali zake, alikuwa na ndugu zake na marafiki. Kilipoumana, marafiki, ndugu zake, familia wakaenda, lakini bado Ayubu alibaki na Mungu. Haleluya. Alibaki na Mungu. Amen. Na alipobarikiwa, aliporudishiwa mali zake, Biblia inasema kwamba marafiki zake wakarudi, jamii ikarudi, mke akarudi, yani walirudi wote. Haleluya. Sikia, uko hapa umedharauliwa, uko hapa umechekwa, umetengwa, hauna rafiki kwa sababu ya mapito yako, hauna rafiki kwa sababu ya magonjwa ulionayo, hauna rafiki kwa sababu ya masikini uliokupiga, hauna rafiki kwa sababu hauna kitu. Naomba Mungu wa mbinguni mwenye rehema na upendo akutembelee na kutendee mema na akubariki. Waliokimbia wakuone tena, wakutafute, waliotoroka wakutafute, maana mbingu imekubariki, maana Bwana amekubariki. Moto wa Mungu, pokea hiyo kwa jina la Yesu. Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea kibali, ubarikiwe. Haleluya. Sikia, anayebariki si mwanadamu, ni Mungu. Anayeinua si mwanadamu, ni Mungu. Haleluya. Na kama waliungana watu kwa kazi, wakutoe kazini, wakosane huko. Haleluya. Kama waliungana na vikao vyao kazini, waliungana kwa familia, waliungana kwa plot, waliungana. Naomba Mungu awaibishe kwa jina la Yesu. Naomba Mungu awakoroge, wakose amani, wachanganyikiwe. Kama ni baharini, huko baharini wachanganyikiwe. Kama ni angani, hiyo anga ikamatwe, kila mizimu ikamatwe. Haijalishi ni wapi walikaa vikao, naomba wachanganyikiwe, wachanganyikiwe, waende hasara, waende hasara, wachanganyikiwe. Mwambie mwenzako acha huruma wewe. Haleluya. Wachanganyikiwe na watu wa Mungu, neema iwe juu yao. Amen. Yeyote aliyehusika na akacheka downfall yako, naomba hiyo roho imfuate mwenyewe. Aliyekucheka maana umeharibikiwa, alikucheka maana hauna kazi, alikucheka maana wewe ni mgonjwa, alikucheka maana biashara imeharibika, naomba hiyo roho imvamie mwenyewe kwa jina la Yesu. Hiyo roho ikuondokee na imvamie adui yako. Hiyo roho ikuondokee, iwavamie wale kucheka. Hiyo roho ikuondokee, iwavamie wale kucheka katika jina la Yesu, iwakamate wao, na Mungu akutendee mema kwa jina la Yesu. Na Mungu akutendee mema kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Tumpe Yesu dakika nzuri makofi watu wa Mungu. Vigelegele kwa Bwana Yesu, vigelegele kwa Bwana Yesu.
Haleluya! Yesu ni mwema. Yesu ni mwema tena sana. Haleluya. Naomba huduma hii inapoinuka hata pia wewe uinuke zaidi kwa jina la Yesu. Amen. Katika mapito makali na vita vikali, upenye kibiashara, upenye kwa biashara, kikazi, upenye, maana vita sio vyako, ni vya Baba akutetee na akupiganie. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Amen. Amen. Kwa ibada hii ya kutumia damu ya Yesu kwa Yesu, naomba mchawi wako aende hasara. Naomba mganga wako aende hasara. Anayekuwinda aende hasara. Haleluya. Na Mungu wetu apewe sifa. Mwambie mwenzako, ewe njoo. Amen. Mungu ni mzuri. Mungu ni mzuri sana. Sitaki niende zaidi ya hapo. Haleluya. Niliwaambia ibada yetu ama zetu ukidhania ni saa 10 si kitambo. Haleluya. Sitaki tuchelewe. Haleluya. Naomba upokee nguvu za kiroho. Amen. Naomba upokee nguvu za kiroho. Naomba upokee ushindi. Huu ni mwaka mwingine tena Januari. Naomba baraka za Bwana ziwe juu yako. Haleluya. Amen. Amen. Testimony. You have testimony somewhere? Kwa haraka sana. Uko na ushuhuda, kimbia kwa haraka. Naona mkono pale. Naona mkono kule, haraka sana. Ni nini amefanya kwako? Karibu. Testimony, ushuhuda, si story, ushuhuda. Kile Mungu amefanya, sio story.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amina.
Ninashukuru huyu Mungu kwa sababu ni Mungu mkubwa, tena ni Mungu mwenye uwezo.
Amina.
Nilipokuwa nimefika saa ya kutoka nikuje mahala hapa kwa kesha na maombi, shetani alinivamia, lakini niliona nguvu za Mungu.
Ehe. Ndio. Amina.
Alikuja na magonjwa, meno inauma, nimevimba uso, nikasema huyu ni shetani. Huyu ni shetani alinivamia miaka ya 2022 na nimemkataa katika jina la Yesu.
Amina.
Hata kuwa na uwezo, ninatoka, ninaenda kesha na nitapona.
Ndio. Ndio. Ukapona.
Nilipotoka nikikuja, jamani, nilipona nikitoka hapa. Hata mwenye alipatana na mimi nyumbani akaniambia umekuja tofauti, nikamwambia nimepona katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Asante.
Na wale maadui basta walinikalia vituo vituo na 2022 nimeshukuru Mungu pia anarudisha majibu. Ulisema wengine wakufe. Ulisema kuna wawili sasa wamekufa, walinivamia nikitoka kwa kazi kwa vituo vituo, nikaumizwa.
Ndio.
Hata kuna mama hapa tulikuwa tunaenda maombi naye, Mama Wino yuko wapi? Mama Wino. Mama Wino yuko wapi?
Ne. Ne.
Huyo mama tulikuwa tunaenda naye maombi. Wacha niseme tangu Januari.
Ati
Pastor, sijafanya ushuhuda tangu Januari. Januari ilipita sijafanya ushuhuda.
yawa.
Hii ni ushuhuda ya kumshukuru Mungu bila amenitendea. Tena ninamkumbuka. Ni Mungu wangu amenitendea.
Amen.
Nilikuwa nimekufa wa jamani, lakini sasa hivi ninamshukuru, niko mzima. Namshukuru ninaweza kutembea.
Amen.
Nilikuwa sitembei, nilikuwa sikai chini.
Asante mama, kubarikiwe.
Nilikuwa sikuli.
Thank you.
Ninamshukuru huyu Mungu kwa sababu ni Mungu mwenye uwezo.
Haya, asante. Asante mama, barikiwe. Nyasaye akubariki. Huyo mama kwa microphone anapenda hiyo ni baraka. Sawa mama, Mungu akubariki na afya tele kwa jina la Yesu. Asante. Mwingine tafadhali kwa haraka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Nikanya. Okay. Amen.
Sasa niko na ushuhuda ya dada yangu na baba yangu.
Ndio.
Kuna wakati mwezi wa 10, wakati kulikuwa na crusade ya Pastor Ezekiel kule, kuna mzee alikutumia pesa ya maji na vitambara.
Ndio. Nakumbuka ya.
Vitambara 4 na maji.
Ndio.
Niko na ndugu yangu ambaye amepotea nje from 2018. Alimpigia simu, hakuwa anakuja nyumbani, hakuwa anaongelesha baba yangu.
Ehe. Ndio.
Lakini kupitia hiyo maji ndugu yangu sasa anamuongelesha na amepanga anakuja nyumbani.
Anakuja nyumbani.
Anakuja nyumbani.
Sifa na heshima zimrudie Kristo.
Alafu tena ya pili, niko na dada yangu mdogo ameolewa kule Kakamega.
Ehe. Ndio. Ehe.
Kupitia hiyo maji alikunywa chupa 2, anasema hii ni maji tu ya kawaida.
Ehe.
Nikamwambia kupitia imani, juu maji yameombewa na mchungaji, Mungu anaenda kutenda.
Ndio. Ndio.
Amekaa for almost 5 years without mtoto.
Without mtoto miaka 5.
Alikuwa na miaka 5.
Ndio.
Alikuwa na mtoto kijana, but wakati aliolewa kule ako hajapata mtoto for 5 years.
Ehe.
Kupitia hiyo maji na kitambara alikula almost uzi mingi. Maji alikunywa, akafunga ingine kwa tumbo wapi.
Ehe. Ehe.
Lakini kwa neema, juzi amenipigia simu anasema alienda hospitali, daktari akaconfirm ako na mimba ya twins.
Ya twins. Yaani amekaa 5 years. Sasa kuna mimba ya twins. Haleluya, sifa na utukufu ziende kwa Yesu. Amen. Huyo mzee alipiganga simu, simu jui, alipiga tu simu. Anambia pastor, nataka maji. Nikamwambia maji kwa nani ile ya 50 50. Hii inaombea kanisani. Nikamwambia ni sawa hiyo. So nikatumana mtu achukue hapa ampelekee crusade. Maji na kitambaa. Haleluya. Na sasa anaongea ushuhuda. Si ni Mungu.
Amen.
Amekaa 5 years bila mtoto. Sasa ako na twins. Si hata pia na ubarikiwe tu kwa jina la Yesu. Hata pia wewe unapotumia damu ya Kristo ufunguliwe na ukombolewe kwa jina la Yesu. Sasa ameconfirm ako na 2.
Ako na 2, anaweza pata, anaweza barikiwa mwezi wa 7. Uendelee kumweka kwa maombi.
Asante.
Amen.
Apate afya na azae vizuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Thank you mama, thank you. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Inkanya.
Niko hapa.
Amen.
Pastor, mimi nashukuru huyu Mungu.
Ndio.
Kuna kijana wangu hakuwa anafanya kazi.
Ehe.
Sasa kazi yenye alikuwa anafanya haikuwa hata inapendeza. Nilikuwa nakuja hapa saa zingine naweka picha yake hapo mbele.
Ndio.
Sasa kuna siku niliweka kurudi nyumbani nikakuta ameingia.
Ndio. Ameingia.
Ameingia kwa nyumba ananiambia landlord amemuita aende afanye kazi ya kulinda kijana yake, akuwe kama caretaker.
Ehe. Ndio.
Hiyo boma inaanza kujengwa.
Ndio.
Sasa ameanza kazi, huyo kijana alimwambia
Ehe. Mhm.
atamtafutia hiyo kazi ya jeshi.
Ya jeshi.
Ya jeshi.
Ehe.
Ataanza kumtafutia, amalize kwanza hii mambo na kujenga, ndio sasa aanze kumtafutia.
Ehe. Na afanikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Abarikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Thank you.
Alafu shuhuda ya pili, hii Friday wakati wa kufunga.
Ndio. Hii juzi.
Hiyo tumekuwa jana hapa.
Ndio.
Nilifunga na niko na hotel, nikafanya kazi mpaka nikamaliza hiyo mfungo na nikaingia kesha.
Ehe. Ndio.
Hiyo Friday nikauza saa 8, chakula imeisha.
Saa 8 chakula imeisha.
Iliisha yote.
Ndio.
Sasa jana vile nilitoka hapa asubuhi nikaingia ile saa yangu ya kawaida.
Ndio.
Tena nikafanya kazi.
Ndio.
Pastor, niliuza tu kama hiyo Friday ya mfungo.
Yaani uliuza vizuri.
Niliuza, hakuna chakula yote ilibaki.
Amen.
Mpaka customer ananiambia mambo ya kutumalizia chakula saa 8 hapa hatutaki.
Ah.
Nikamwambia sio mimi, ni Mungu.
Mhm. Ndio.
Nashukuru sana Pastor.
Ubarikiwe zaidi mami kwa jina la Yesu.
Amen.
Mbarikiwe kwa jina la Yesu. Hayo maombi tulifunga, tuliombea kanisa, tuliombea washirika. Naomba ufanikiwe kibiashara, kikazi, kiafya, ubarikiwe kwa jina la Yesu. Amen. Naomba tuishie hapo. Oh, mwingine. Sawa. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilichukua maji, nilikuwa nasikia mtu anagonga mlango kama niko ndani ya nyumba.
Ehe. Ndio.
Kila siku anagonga mlango na nikitoka nje sioni.
Anagonga mlango, ukienda nje haumuoni.
Sioni kitu yote.
Ndio.
Sasa nikachukua maji nikamwaga hapo.
Ehe.
Nikasema mwenye ananigongea mlango akikuja, mchawi mwenye ananigongea mlango akikuja kama paka afe kama paka.
Ndio.
Akikuja kama mnyama wote afe kama hiyo mnyama.
Ndio.
Ikifika asubuhi nikapata paka kubwa imekufa kando ya mlango.
Ehe. Hapo tu kando ya mlango.
Hapo hapo hapo.
Naomba Onyango akamatwe, Omondi akamatwe, Karisa akamatwe, ni nani akamatwe? Haleluya. Ametoka Coast, ametoka Nyanza ama ni Western Rift Valley, akija akamatwe kwa jina la Yesu.
Na kutoka siku hiyo sijawahi sikia mtu ananigongea mlango ama kitu inagonga mlango tena.
Kumetulia.
Kumetulia kabisa.
Kumetulia.
Kabisa.
Naomba Mungu atubariki zaidi, atubariki zaidi kwa jina la Yesu.
Amen.
Asante mamangu, bariki sana kwa jina la Yesu. Naomba tuishie hapo.
Bwana asifiwe.
Tunanywa haya kanye.
Huku.
Wow, kule. Pande ile. Okay, thank you. Karibu.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Nimeshukuru Mungu sana.
Ndio.
Wezi walikuwa wananisumbua kwa plot.
Ulimpigia simu niko Nyamasaria, anasema pastor, nyumba boma langu waizi waizi waizi.
Waizi.
Ehe.
Akashikwa, alafu kutoka kwa polisi akakuja kunithreaten.
Ehe.
Ati anataka kuona, wanataka kujua mwenye anadili na yeye.
Ehe.
Yeye mtu hawezi mshika.
Ndio.
Hiyo siku keshoye akakuja akakatakata kijana mwingine hapo alikuwa kwa plot.
Ndio.
Akachukua gas. Hiyo siku walichukua gas na simu watu wawili.
Mhm. Ndio.
Hiyo Saturday yenye nilikupigia sasa.
Ehe.
Then the following nini crusade ilikuwa inaendelea Nyamasaria.
Nyamasaria. Ndio.
Na mimi nikaona nataka kuona uwezo wake juu nilisema hakuna mtu wa Illuminati ama mwizi kuishi kwa plot yangu hapo.
Ndio.
Sasa after kukupigia nikatulia, nikapata ujasiri ya kuenda kuambia watu vile tutakuwa tunaishi sasa.
Ndio. Ehe. Ndio.
Keshowe saa 11, saa 10 walikuwa kwa barabara.
Ndio. Ndio. Mhm.
Huyu mwizi mwenye alipiga kifua ati anataka kuuawa watu kwa hiyo plot.
Eh.
Vile alikuwa anaenda tu hivi na gari ikatoka nyuma.
Haya.
Ilikuwa mabeba watu wawili.
Aha.
Ilimgonga na ikapita.
Aha.
Hao watu wawili walitoka kama wanatembea, lakini yeye miguu miwili ilibaki kwa barabara.
Eh. Haya.
Ako Russia. Nimeshukuru Mungu.
Haya. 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 Haleluya. Sikia. Wewe kama uko na huruma, huruma peleka Nairobi. Alipigia simu Friday. It was Friday. Ilikuwa Friday.
Ilikuwa Saturday.
Saturday. Nilikuwa kwa crusade Nyamasaria. Ananipigia simu analia, Pastor, kwa boma langu, marental zangu hizi wapangaji wanalia. Na yule ambaye anaiba ni mmoja wa wapangaji. Ni kijana tu na amesema atadili na sisi. Nikamwambia mama, usiogope, usijali, hiyo tu. Usiogope wala usilie. Kwa crusade na tunaomba. Usiogope, tulia. Utaona Mungu. Sasa hii jamaa kwa wapi? Russia. Hivyo hivyo kama ni nani wako, hakuna huruma. Anayekuwazia mabaya, hayo mabaya yampate mwenyewe. Awe ni mama yako, ni baba yako, ni nani, impate mwenyewe. Hizo kama kuna huruma Nairobi, sio hapa. Ama tafute mahali kuna huruma huko Kisumu, uende huko. Haleluya. Mtu yoyote anayejipiga kifua kwamba amekumaliza kibiashara, kikazi, kimaisha, naomba hiyo roho ikuondokee na imvamie mwenyewe. Watu wa Mungu hapa wafunguliwe, wabarikiwe, tutafanikiwa kwa lazima. Haleluya. Hicho. Sikia. Naona kuna mwingine hapo. Yawa, times naenda hawa ni nataka waende kwa ibada pia hawa. Okay, wa mwisho tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe, Pastor.
Amen.
Kwa majina anaitwa Elizabeth Achieng, natoka huko Manyata.
Manyata, karibu.
Pastor, 2024 niliachana na mpango wa kando. Pastor, niliteseka 2024, 2025.
So uliachana mpango wa kando.
Sasa Pastor, nikarudi kwetu.
Ndio.
Pastor, niliteseka kuteseka.
Ehe.
Sana sana last year niliteseka mpaka nimekuwa depressed.
Ndio. Express.
Sikuwa na kazi. Pastor, mamangu alikuwa ananilisha kama mtoto mimi.
Ndio.
Hata kukuja kanisani fare ya mamangu, sacrifice ya mamangu. Mtoto anagonjeka ati mtoto wa nilikuwa na watoto niko na watoto wawili.
Mama. Kila kitu mama. Ndio.
Kijana sasa shetani amemvamia, alikuwa na sickle cell na sikumzaa nayo. Kila mwezi ni hospitali pastor.
Ehe. Ndio.
Nilikimbia Mavueni mwezi wa 11.
Ndio.
Mpaka saa hii mtoto ako mzima.
Ako salama.
Ako salama.
Amen.
Sasa pastor, siku ingine nilikuwa naomba hii kanisa yenye ilikuwa hapa mbele.
Eh. Wapi?
Hapa mbele hii New Life.
Eh.
Sasa siku nyingine kitu ikaniambia nikuje tu Kalusi.
Eh.
Hata wenye nilikuwa nao wananiambia mbona tunapita.
Eh.
Nikasema tu wacha tuende mbele.
Eh.
Pastor, nilikuja hapa ukasema sijui uko na anointing itakuwa fast.
Oh.
Nikakuja 31st.
Ndio.
31st, hiyo first nikapata anointing.
Ndio.
Pastor, njia yangu imefunguka.
Umefunguliwa.
Nimefunguliwa.
Haya.
Niko na kazi, niko na biashara.
Eh. Aha.
Nyumba yangu nilipata, nimeishi.
Eh.
Pastor, shetani alinivamia kwa hiyo nyumba.
Eh.
Walituma chawi.
Eh.
Nilikuwa nadhani mwenye ameishi hapo ndiye ameacha hizo chawi zilikuwa zake.
Eh.
Kumbe mimi ndio wananivamia.
Mm.
Pastor, nilichukua nini? Damu ya Yesu nikamwaga.
Ndio. Mm.
Haikufanya kazi. Living water haikufanya kazi.
Eh. Mhm.
Sasa baadaye nikipika mtoto anaumwa kwa kitanda.
Eh. Eh.
Sasa najiuliza hii ni nini?
Mhm.
Kitu kanikujia, ilikuwa Sunday last ile ya ndani.
Eh.
Nilikuwa nachukua mchanga hapo kwa madhabahu.
Hapo kwa madhabahu. Mhm.
Niende nianze nayo biashara.
Ndio.
Sasa mchanga ilikuwa hapo, nikasema nichukue hii mchanga nirushe kwa nyumba.
Eh.
Nilirusha kwa nyumba. Pastor, nikachukua hiyo vumbi yenye ilikuwa kwa mkono nikapaka paka kwa sheet. Sikujali hata ni sheet ya white.
Eh.
Nilipaka paka.
Mchanga tu hii.
Mchanga ya madhabahu.
Mhm.
Pastor, chawi iliisha.
Uko sawa.
Iliisha.
Haleluya. Asifiwe Yesu. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Hata pia leo naomba Mungu atutendee mema kwa jina la Yesu.
Amen.
Mami, asante. Mungu akubariki sana.
Amen. Amen. Pastor, bado niombee hiyo nini?
Thank you.
Hiyo chawi.
Eh.
Bado inanivamia, mtoto aliumwa.
Ishe hiyo na upate ndoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ishe hiyo mama na upate ndoa yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Na ni mwaka huu uolewe. Iwe njoo.
Amen. Amen.
Eh. Uko watu wangapi? Wawili.
Mmoja babake alimchukua, ameishi na yeye. Alisema hawezi kuninini, hawezi kushughulikia mwenye hajaishi na yeye, anachukua mtoto wake anaishi naye.
So uko na mmoja.
Mmoja mvulana. Lakini pastor, Mungu ni wa ajabu.
Huyo.
Mpango wakati huwa simuongoleshi na huyu mtoto wa last born anafaa aingie na sare. On Friday mpango wakati alinipigia hadi mtoto wangu nataka kumpeleka shule. Alinunua kila kitu ya shule. Na simuongeleshangi.
Haleluya. Mama ufungule zaidi.
Amen.
Aliyekupatia kazi akupe ndoa nzuri kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Akubariki na ndoa nzuri kwa jina la Yesu.
Amina.
Thank you, thank you, thank you. Asante. Yawa. Mama, ushuhuda. Yawa jamani. Bwana Yesu mtakatifu mwenye mamlaka na uwezo, asante ni kwa sababu ya wema wako na fadhili zako mfalme. Bwana Yesu, nabariki madhabahu haya tunapokutolea Yesu, tenda miujiza na ishara. Yeyote anayeenda madhabahuni kukutolea sacrifice yake, prophetic number, tithe, chochote kile ametamani kwa moyo wake, Yesu ukamtendee. Wengine wanalia hawana ndoa, biashara zimeharibika, afya ni mbaya. Yesu tenda mema kwenye madhabahu haya, bariki watu wako, fungua watu wako, ponya biashara zao, ponya ndoa zao, ponya jamii zao. Hii madhabahu ijae nguvu zako Na kila mmoja sawia na mahitaji yake ukapate kutenda. Naye katika madhabahu haya Yesu mtende mema. Huenda wengine hawana imani, lakini Yesu kwa rehema zako hii madhabahu inene mema ni kwa ajili ya watu wako. Asante Bwana Yesu kwa wema wako. Nimebariki madhabahu haya na uwezo wako Baba ukapate kuonekana. Kwa jina la Yesu nimeomba na kubariki madhabahu haya. Amen. Asante Bwana Yesu. Naomba mtu wa Mungu fanye tu haraka. Naomba tufanye tu haraka. Oh, Yesu ni yule yule jana hata leo, yeye habadiliki, anabaki ni yule yule.
Milele.
Ninasema Yesu ni yule yule
Yesu ni yule yule jana hata leo, yeye habadiliki, anabaki ni yule yule.
jana hata leo, Yesu ni yule yule jana hata leo, yeye habadiliki, unabaki ni yule yule. Ninasema
Yesu ni yule yule jana hata leo, yeye habadiliki, anabaki ni yule yule.
ninasema
Yesu ni yule yule jana hata leo, yeye habadiliki, anabaki ni yule yule.
ninasema
Yesu ni yule yule jana hata leo, yeye habadiliki, anabaki ni yule yule.
tuimbe tena,
Yesu ni yule yule jana hata leo, yeye habadiliki, anabaki ni yule yule.
twende tena,
Yesu ni yule yule jana hata leo, yeye habadiliki, anabaki ni yule yule.
tuimbe tena.
Yesu ni yule yule jana hata leo, yeye habadiliki, anabaki ni yule yule.
Yesu mtakatifu mwenye mamlaka na uwezo, uletolewa kwa sacrifice na ukasema kwamba umetolewa ili kuwafungua waliofungwa, kuwaweka huru waliotekwa. Bwana Yesu, haya ni mahitaji ya watu wako. Wameandika mahitaji yao kwenye bahasha hizi. Macho yako mfalme ni makali, yanaona mfalme mahitaji ya watu wako hawa. Ee Jehova, tenda miujiza na ishara, jidhihirishe masaa haya, jitukuze ni kwa ajili ya watu wako. Wameandika mahitaji yao, wameandika shida zao, wameandika matatizo yao, wameleta mfalme matatizo yao mbele zako. Ee Jehova, kwenye madhabahu haya kutana mfalme na mahitaji ya watu wako, kutana mfalme na machozi ya watu wako, kutana Baba na shida za watu wako. Wengine mfalme wamepigwa na madhabahu ya ulevi, hayo madhabahu yavunjike leo katika jina la Yesu. Wengine mfalme wamepigwa na madhabahu ya talaka, hayo madhabahu yavunjike leo katika jina la Yesu. Wengine mfalme wamepigwa na madhabahu mfalme ya magonjwa, wengine mfalme wamepigwa na madhabahu ya uchawi. Kila madhabahu yavunjike, kila laana ziwaachilie, magonjwa yawaachilie, ndoto mbaya ziwaachilie, rejection spirit iwaachilie, kila maroho yanayotesa watu wa Mungu, umasikini na ufukara, hayo madhabahu, hayo maroho ninayavunja, yaachilie watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo ali hai. Yesu, jidhihirishe, kutana na matatizo ya watu wako.
Wameandika mahitaji yao, wameyaleta kwako. Ewe Yesu, jidhihirishe kupitia ibada hii, waponye kwa ndoa zao, waponye kikazi, kibiashara, waponye kiroho, waponye kiafya. Watu wa Mungu wapone, na sifa na utukufu zikurudie. Wametoa sacrifice, maana Mungu ulisema ya kwamba mfalme, tunapoenda madhabahuni na sacrifice za kwetu, wewe Mungu hubariki mikono yetu. Wamekutolea sacrifice za kwao, wamekutolea prophetic sacrifice, wamekutolea hata tithe. Yesu, tenda mema, ni kwa ajili ya watu wako. Wabarikiwe kwenye mashamba yao, wabarikiwe kwa biashara zao, wabarikiwe kwa ndoa zao, wabarikiwe kule kazini. Nyota ya ufanisi itue ndani ya watu wa Mungu. Napowabariki na kuwatendea mema, heshima na utukufu zikurudie. Katika jina la Yesu nimeomba na kubariki watu wa Mungu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Asanteni sana. Nyasaye ogwedhi mang'eny. Watu wa maana sana, mbarikiwe kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, wakaaji wa Kisumu. Naitwa Pastor Sammy Ayub, kanisa la New Life Prayer Center and Church hapa Kisumu, maeneo ya Kalusi, barabara ya Kibos,